Na kwengineko ni kwamba hospitali ya Shalom iliyofungwa katika eneo la Athi River imeshuhudia shughuli nyingi hii leo, huku familia za wagonjwa waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo zikielezea ghadhabu na mahangaiko wanayopitia. Jamaa walilazimika kuondoa wagonjwa wao hadi katika hospitali nyingine, huku wengine wakiwa katika hali dhaifu mno. Mwanahabari wetu Raquel Muigai amekuwa katika hospitali hiyo alikoandaa taarifa inayofuata sasa.
Ni taswira iliyokuwa katika hospitali ya Shalom mjini Machakos, familia za wagonjwa waliolazwa hapa zikifika kuwaondoa jamaa zao, huku baadhi yao wakionekana kuwa wenye nafuu kiasi. Kuna wengine ambao hali yao ya afya ilionekana dhaifu bado.
Wangekuwa fair tu for both sides. At least watu waangalie wagonjwa wenye kwa ward, ama waendelee tu na issue na waache OC, tuendelee na kutibiwa cause tuko na heart pain sana na stress.
Wangepeana muda kidogo watu wajipange, walipe bill, lakini sasa hivi tumepewa tu just a very short notice to clear.
Lakini kwa mama Elizabeth Titus Muthoka, kufika kwake katika hospitali kulimpa pigo ambalo hakutarajia.
Kuja hapa nimekuta amekufa. Mungu wangu. Na shida yake ilikuwa mkubwa.
Mumewe Elizabeth alikuwa amefanyiwa upasuaji mguuni na kusalia huko kwa muda wa mwezi mmoja. Siku ya Jumatatu ikiwa ndio siku ya mwisho walizungumza.
Kaongea na yeye masaa jioni, nikamwambia mimi nitakuja, akaniambia huku ni kubaya, utafunguliwa ni mtu.
Elizabeth anatueleza kuwa punde tu amri ya kufungwa kwa hospitali hiyo ilipotolewa, mumewe alikosa dawa alizohitaji. Hiyo ikiwa hali iliyowapata wengi ambao walikuwa wamelazwa hapa. Serikali ya kaunti hata hivyo inasema kuwa itagharamia usafirishaji wa wagonjwa wote hadi kule watakapotaka kwenda.
Tunataka pia kuhimiza wananchi wetu ya kwamba kuna, apart from Machakos level 5, tuko na hospitali zingine pia zinalazwa watu. Kathiani level 4 iko, Kangundo level 4 iko, Matuu level 4 iko na hata Mwala level 4. Na hizo hospitali zote watu hulazwa hapo.
Huku hayo yakijiri hospitalini humo, upasuaji wa maiti ya mtoto aliyefariki ulikuwa ukifanyika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Montezuma. Matokeo ya upasuaji huo yakitarajiwa kuwa kielelezo kikuu katika mashtaka ambayo yatafunguliwa kwa wafanyakazi waliokamatwa kutoka hospitali hiyo. Raquel Muigai, Runinga Citizen.